Amana oye! Tanzania oye! Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania oye! Wana Ilala oye! Ndugu zangu, asanteni sana. Basi na mimi nianze kwanza kwa kutambua itifaki ya viongozi ambao tunao katika shughuli hii hapa katika siku hii ya leo. Upande wangu naomba kwa heshima kubwa nianze kutambua uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya. Uwepo wetu katika siku hii ya leo, mimi waziri wa afya na viongozi wengine wote wa serikali na wadau, tunaendelea kuwathibitishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile tunawathibitishia wananchi wa wilaya hii kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na hasa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, asante sana kwa kuja kuangalia serikali inavyotekeleza majukumu yake. Lakini nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wa katibu tawala wa mkoa, kaka yangu Dr. Toba Nguvila. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa uko hapa, lakini na mimi bila kupoteza muda nikushukuru sana sana wewe mkuu wa mkoa, management yote ya mkoa akiwemo mganga wangu mkuu wa mkoa hapa, nawapongeza kwa kazi nzuri ya kusimamia sekta ya afya katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini niendelee kuwashukuru Dr. Toba Nguvila kama mtendaji mkuu ndani ya mkoa, ninakupongeza. Nami nichomeke tu niseme kwamba ninakufahamu na utendaji wako na ufahamu. Kwa hiyo Dar es Salaam imepata katibu tawala wa mkoa ambaye yuko kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo nakushukuru sana, peleka salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba tunaendelea kuimarisha sekta ya afya na kuifanya iendelee kuwa bora zaidi. Asante sana kwa kushiriki katika shughuli hii ya leo. Kipekee ninaomba nitambue uwepo wa mkurugenzi msaidizi wa huduma za tiba kwenye sekta ya umma na sekta binafsi, dada yangu Karo. Asante sana Karo, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu na management nzima kwenye ofisi, na hasa linapokuja swala la tiba. Na wewe ni mtaalam na tunakushukuru, umekuwa ukitushauri ipasavyo kupitia mkurugenzi wako. Asante sana Dr. Karo. Lakini ninaomba nichukue nafasi hii pia kutambua uwepo wako Mstahiki Meya, Kumbi la Moto. Sasa mimi mara nyingi huwa nikisikia hili jina huwa najiuliza, Kumbi la Moto. Inaonekana huko Vingunguti na kwenye jiji lako mambo ni moto kweli kweli. Kwa hiyo nakushukuru sana Mstahiki Meya kwa kuhudhuria kwenye shughuli hii, asante sana. Na nakutakia kila la heri, yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo hongera sana Mstahiki Meya. Lakini naomba unipelekee salamu pia kwa mbunge wa jimbo hili la Ilala. Nafahamu sana Mheshimiwa kakaangu Zungu angekuwa na nafasi tungekuwa naye. Anaipenda Ilala na maendeleo haya kwenye jimbo hili yana mchango mkubwa kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kaka yetu Zungu. Asante sana, naomba umpelekee salamu hizo. Na nimeona hapa pamoja na wewe, lakini wako pia madiwani. Naona tuna diwani wetu wa viti maalum yuko hapa. Asante sana Mheshimiwa diwani, tumefurahi kukuona. Na ajenda ya sekta ya afya kwa kweli ni ajenda ya kina mama. Kwa hiyo tunaomba uishikilie vizuri kupitia kwenye jiji letu. Basi madiwani mnapozungumza, zungumzie haya mambo makubwa yaliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya, lakini na namna yanavyowagusa wakina mama. Lakini pia nichukue nafasi hii ya pekee kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu mpya wa bodi. Kwa sababu bodi mpya inapoanza na yeye anakuwa mpya.
Pamoja na kwamba ametusaidia huko nyuma, lakini kwa kweli Dr. David Santo tumeamua uendelee kutuongozea hospitali hii. Na unapotuongozea hospitali hii sisi tunakuwa na amani. Lakini leo nitatoa maelekezo ya nini ninachotamani bodi hii ifanye kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa hapa Ilala. Lakini kwa kuwa mganga mkuu wa mkoa yuko pamoja nami, yatakuwa ni maelekezo pia kwenye hospitali za rufaa zile nyingine katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nakushukuru sana Dr. David pamoja na wajumbe wengine wapya wote. Lakini nichukue nafasi hii kutambua uwepo wa daktari bingwa mbobezi kabisa Dr. Kiwelu, mganga mfawidhi wa hospitali yetu ya Amana. Na ukiona unapomtambulisha daktari mfawidhi wako anapigiwa makofi mengi hivyo, ujue liko jambo, lakini jambo lenyewe ni jema. Wakati mwingine unapomtambulisha kiongozi wa management alafu badala ya kuwa na makofi watu wanaanza kunong'ona, unasema hapa maneno hayaeleweki. Endelea kusimama imara. Tunaitegemea sana hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Amana kwenye sekta yetu ya afya. Kwa hiyo tutazungumza hapo mbele kadiri ninavyoendelea. Na hapa tunaye rais lakini mwenye ara ndogo, kwa sababu ara kubwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake. Sasa huyu rais wa Yanga ara yake ni ndogo. Lakini naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa rais wa Yanga. Na hakika ninaomba nimshukuru sana rais wa Yanga na mkurugenzi dadangu Faith kutoka GSM. Ndugu zangu, mmesikia hapa na mmeshuhudia. Na mimi kabla sijaendelea na yale ambayo nilikuja nayo, naomba nikuombe rais wa Yanga na mkurugenzi wa kutoka GSM, dadangu Faith, mpeleke salamu kwa mkurugenzi mkuu na wanayanga kwa mchango huu mkubwa ambao mmetupatia kwenye sekta ya afya kupitia hospitali hii ya Amana. Asanteni sana. Kama serikali tunao wajibu wa kuhakikisha tunaboresha miundombinu, na kazi hii imefanywa vizuri sana na rais mwenye ara kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunapoona ninyi Watanzania wenzetu mnachangia kwa kila faida mnayopata ili kuimarisha sekta ya afya iweze kutoa huduma, na sio huduma tu, iweze kutoa huduma bora zenye viwango kwa wananchi, hakika tunawashukuruni sana. Na labda sio timu yenu inaitwa timu ya wananchi, ndio maana mmeona mrudi kwa wananchi. Tunawashukuru sana GSM na tunaomba moyo huo uendelee. Na kwa kweli kama tukiendeleza moyo huu wa Tanzania, makampuni mbalimbali yakafanya hivi, itakuwa ni jambo jema. Sisi kama serikali tunaendelea na wajibu wetu, lakini makampuni haya kama yatawekeza kidogo tu na kurudisha kwa jamii kupitia kwenye sekta ya afya, na hasa kuchangia wale ambao hawana uwezo, kuchangia matibabu ya kibingwa na kibobezi, kuchangia miundo mbinu na vifaa tiba, ni jambo zuri na linampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, sasa hivi tumekuwa na magonjwa, ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza, na hii ni kutokana na tabia zetu.
Na wataalamu wa Kiswahili wanasema kutokana na tabia bwete. Watu hawafanyi mazoezi, lakini watu wanakunywa pombe na ulevi uliopindukia, matumizi ya sigara kupindukia, matumizi ya aina ya vyakula ambavyo ni ya kupindukia, mafuta ya kupindukia, sukari kupindukia, chumvi kupindukia na kadha wa kadha. Ndugu zangu, magonjwa yasiyoambukiza yanatokana na tabia hizo na yamekuwa yakiligharimu serikali fedha nyingi sana. Na sio serikali tu, yamekuwa yakitugharimu hata sisi wananchi fedha nyingi sana. Matibabu ya figo yana gharama kubwa. Matibabu ya moyo yana gharama kubwa. Matibabu ya kisukari yana gharama kubwa. Lakini matibabu ya kansa yana gharama kubwa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito pamoja na taasisi na makampuni mbalimbali kushirikiana kuhakikisha tunapambana kuokoa maisha na uhai wa wananchi kwa kuwekeza kwenye miundombinu na vifaa tiba. Lakini ni wito wangu kila mtu ajitahidi sasa kubadilisha mwenendo na tabia ili tuweze kuyakwepa magonjwa haya, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia tunaweza kuwa salama kutokana na ongezeko la magonjwa haya yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunashukuru GSM. Kwa hiyo haya ni maeneo mnaweza kuendelea kushirikiana nasi. Mmeona pia sisi sio kisiwa, tulipata tatizo pia la maambukizi ya Marburg kule Kagera, lakini tumeendelea kupambana kuhakikisha tunafanya kila linalowezekana ugonjwa ule usisambae nchini. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wadau wote ambao tumeendelea kushirikiana nao kila tatizo linapotokea kwenye nchi yetu. Ni wito wangu wa Tanzania tushirikiane, tufuate kanuni za afya, tuchukue tahadhari pale inapotakiwa kuchukua tahadhari, tufanye mazoezi pale inapotakiwa tufanye mazoezi. Kila mtu awe ni mlinzi wa mwenzake ili nchi na taifa liweze kusonga mbele. Ndugu zangu, afya ni usalama. Kila mmoja ajali usalama wake wa afya yake. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wote ambao tumekuwa tukishirikiana mara kwa mara kwenye sekta ya afya, na leo tumeshuhudia hapa jengo jipya la NCU, maana ya eneo la maalum la kutoa tiba kwa watoto wachanga na hasa wale wanaozaliwa na uzito pungufu na wale wanaozaliwa na changamoto za kiafya. Eneo hili pia nimeambiwa na nitatamani kwenda kuliangalia. Tunaye mdau ameanza kutusaidia kujenga. Kampeni yetu sasa hivi ni kuhakikisha tunakuwa na neonatal care unit za kutosha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshawekeza kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo ya utoaji wa huduma za dharura kwa wakina mama wanapojifungua, na tayari tunavyo vyumba vya utoaji wa huduma za dharura ikiwemo upasuaji zaidi ya 531 nchi nzima kuokoa maisha ya kina mama na watoto wakati wa uzazi. Na jambo hilo limepelekea nchi yetu kuwa na heshima toka Mheshimiwa Rais alipokuwa makamu wa rais na alipokuja kuingia madarakani. Amefanya kazi kubwa ya usalama wa akina mama wakati wa uzazi. Na leo umeshuhudia wenzetu wa Bill and Gates Foundation wametoka Marekani, wamekuja Tanzania kumpa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi chake kifupi akiwa makamu wa rais na rais, ameweza kupunguza vifo vya kina mama wakati wa kujifungua toka vifo 556 kwa vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104 kwa vizazi hai 100,000. Maana yake ni nini? Kama ingekuwa ni usafirishaji wa abiria, abiria 556 ni kama vile mabasi yote yanaanguka na akina mama hao wote wanakufa. Ni jambo la kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ametekeleza wajibu wa kikatiba wa kuhakikisha akina mama katika kazi hii maalumu ya kuleta faida kwa Tanzania kwa kuongeza idadi ya wananchi wanakuwa hai. Katiba inasema kati ya haki za Mtanzania ni haki ya kuishi. Mheshimiwa Rais ametutendea vema akina mama wa Tanzania, tumpigie makofi mengi. Lakini hajatutendea haki akina mama tu, hata akina baba, kwa sababu hawa akina mama ni nani wenu akina baba? Ndio wake zenu, ni watoto wenu, ni binamu zenu, ni mama zetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwombea rais na kumshukuru sana kwa kazi hii kubwa anayoifanya. Ndugu zangu, hapa naendelea na Bashraf, bado naendelea na salamu za utangulizi, sijaanza hotuba yangu. Wakati wa kutambulisha niliona ni lazima nianze na utangulizi. Sasa huu ndio utangulizi unaoendana na kutambulisha itifaki ya watu walioko hapa. Kwa hiyo naendelea kutambua uwepo wa viongozi wa dini. Asanteni sana na asanteni kwa kutuombea. Lakini naendelea kutambua uwepo wa wananchi wote kutoka Ilala waliokuja kushiriki hapa, na kipekee naomba niitambue management ya hospitali ya Amana. Asanteni sana kwa kujumuika nami kwenye shughuli hii ya leo. Ndugu zangu, ninaomba nimalize na utangulizi kwa maneno yafuatayo. Tumepata taarifa ya hospitali, imeeleza mambo makubwa. Imeeleza serikali ilivyojikita kuwekeza kwa watumishi wanaolipwa na serikali zaidi ya 433. Imeeleza hospitali na management inavyoweza kuhakikisha inapunguza changamoto za kiutumishi kwa kuajiri zaidi ya watumishi 117 ambao wako hapa kimkataba. Imeeleza ilivyo na uwezo wa kulaza wagonjwa zaidi ya 398 na kuhudumia wagonjwa zaidi ya 600. Hiyo ndio hospitali yetu ya Amana. Lakini taarifa hii imeeleza ni namna gani huyu mganga mfawidhi wa hospitali yetu, daktari bingwa kabisa ambaye nimemsema hapa Kiwelu, alivyoshirikiana na uongozi management ya hospitali, lakini na viongozi wa serikali akiwemo mkuu wa mkoa, mbunge, mstahiki meya na viongozi wengine Kuhakikisha tunafanya harambee maalumu ili kupata fedha za kuiwezesha hospitali yetu iendelee kukua na kuendelea kutoa huduma bora. Kwa haya yote mimi naomba niwapongeze sana. Lakini namshukuru pia mstahiki meya, kaka yangu Kumbi la Moto. Ukiliweka hivyo ile jina ndio linakaa vizuri. Mstahiki meya kaka yangu Kumbi la Moto ametueleza hapa kazi nzuri iliyofanywa na daktari bingwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwekezaji wenye thamani ya zaidi ya bilioni 15 kuhakikisha tunaongeza hospitali nyingine tatu karibu katika kila wilaya, katika kila jimbo, zitakazoanza kufanya kazi kama hospitali kwenye ngazi ya kuanzia ya wilaya ili kupunguza msongamano kwenye hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya Amana. Na niwaambie siri ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kufanya hayo ni nini? Jambo la kwanza ni kupunguza msongamano kama ilivyosema. Lakini jambo la pili ni kutaka sasa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Amana ijikite zaidi kwenye matibabu ya kibingwa na kibobezi. Na itakapofanikiwa kujikita kwenye matibabu ya kibingwa na kibobezi, faida yake ni kubwa sana. Tutapunguza msongamano Muhimbili, tutapunguza msongamano Ilala, kwa magonjwa ya kawaida yatatibiwa kwenye hospitali zetu za wilaya, na yale magonjwa makubwa yanayohitaji uwekezaji mkubwa. Na naomba niwaambie, haya magonjwa yasiyoambukiza yanahitaji uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba, miundombinu ya majengo na wataalamu. Tunahitaji wataalamu kama walioko pale Muhimbili kwa kazi aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, wenye uwezo wa kupasua moyo ama kutibu magonjwa ya moyo kwa upasuaji ambao haufungui kifua, upasuaji wa matundu, ubongo. JKCI waende na moyo, MOI waende na upasuaji kwenye maeneo ya ubongo na viungo vingine vya mifupa, ule wa kibobezi, upandikizaji wa figo, upandikizaji wa uloto. Na sasa hivi huduma ya IVF imekwisha kuanza na matibabu mengine bingwa bingwa na ya kibobezi. Kwa hiyo hapa tukishaimarisha wilaya hapa Amana, kazi kubwa itakuwa wagonjwa wanaoshindikana kule kwenye wilaya, magonjwa yao yanamalizikia hapa na hakutakuwa na ulazima wa kwenda Muhimbili. Huyo ndio Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maono yake na hamu yake ya kujenga uimara wa sekta ya afya nchini. Kwa hiyo tunapoamua kupeleka fedha hiyo yote, na nimuombe mstahiki meya, fedha hizi zimeshafika. Mradi huu ni wa muda mrefu, tunakaribia kumaliza mwaka wa bajeti. Tungetamani nije kukagua shughuli hizo zianze. Kama Mheshimiwa Rais alivyo, maneno kidogo, matendo zaidi. Mstahiki meya, Kumbi la Moto. Tunatamani pia hospitali hizo zijengwe kwa kumbi la moto moto na zikamilike haraka kwa wakati, ili tuanze kutoa huduma kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni lazima tukubaliane kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kwa kipindi kifupi. Lakini nakushukuru sana Katibu Tawala wa Mkoa, bado naendelea na salamu za mwanzo. Katibu Tawala wa Mkoa, nakushukuru sana.
Ukiungana na mganga mkuu mfawidhi, umetuambia hapa tumeboresha ICU kupitia serikali ya awamu ya 6. EMD yetu imeboreshwa sana. Lakini vile vile vifaa tiba, kuna uwekezaji hapa wa zaidi ya bilioni 8 kwa kipindi kifupi kwenye hospitali yetu. Lakini mwisho ukaona unichomekee na madeni ya hospitali hizi. Naomba kuhakikishia nimeyachukua. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye bajeti, miongoni mwa hoja za wizara itakuwa ni pamoja na hoja hii, kupunguza mzigo wa hospitali yetu ya Amana na hospitali zetu nyingine zile mbili za mkoa zenye hadhi ya mkoa hapa Dar es Salaam. Katibu tawala umechomeka neno jingine la ardhi. Na kushukuru umeanza kumuomba mstahiki meya alisimamie. Lakini naomba kukuhakikishia jambo hili pia liko mezani kwangu. Kwa hiyo nitaomba tushirikiane. Tunaposema RRH Amana tunataka ikue, haiwezi kuendelea kukua hivi inavyofanana. Ni lazima majengo yake sasa yaende G+. Na tukishafanya hivyo, taswira ya hospitali yetu na jiji la Dar es Salaam itaendelea kuvutia zaidi. Umeona hapa barabara zinavyofukuliwa na kukarabatiwa na serikali yetu. Kwa hiyo hata hospitali hii sasa kwa miaka hiyo zaidi ya 70 inatakiwa ianze kuonekana kwa muonekano unaolingana na Dar es Salaam ya sasa, sio Dar es Salaam ya miaka 70 iliyopita. Kwa hiyo naomba niachukue hayo yote katika tawala wa mkoa na tutayafanyia kazi. Na leo nimekuja kuzindua bodi ambayo itakuwa ndiyo kiongozi wa hospitali hizi. Ni lazima tujue kwamba bodi yangu, mwenyekiti wa bodi, mnapoanza hii kazi mtakumbana na changamoto, na changamoto zimeshasemwa na mganga mfawidhi. Bila kupepesa macho, sitegemei bodi yenu ikaingia ikiwa na neno changamoto. Siku ya kwanza mnapoanza kazi, changamoto zote mnazokabidhiwa zigeuzeni ziwe fursa. Na mkifanya hivyo mtatutendea haki sisi wasimamizi wa sekta ya afya, lakini mtawatendea haki wananchi wa wilaya na mkoa wa Dar es Salaam. Mnao uwezo wa kufikiri na kupanga, kufanya ubunifu kupitia master plan iliyopo na mikakati iliyowekwa na hospitali. Na kikubwa, sitarajii utendaji wenu wa kazi utakuwa business as usual, kwa maana ya kwamba bodi mnakuja bodi bodi bodi. Hapana, tunategemea bodi yenu iwe ndio kiungo muhimu cha kufanya mageuzi na mabadiliko makubwa ya hospitali hii katika mitizamo ambayo hata Mheshimiwa Rais anayo. Sasa hivi ninapozindua hizi bodi za hospitali zangu na hasa hospitali za mkoa, nimewaambia wakati mwingine tumegundua katika hospitali hizi bodi zinapoingia zinaendelea kujivisha changamoto zisizotatulika, na mwisho wa siku na wao wanakuwa ni sehemu ya changamoto. Wananchi wanalalamika, bodi ipo. Hapana. Kwa sasa pale ambapo bodi itashindwa kutatua changamoto zinazolalamikiwa na wananchi, Na wao wakaendelea kuwa ni sehemu ya changamoto hizo badala kuzigeuza kuwa fursa, ninadhani ofisi yangu haitavumilia. Kwa kweli hatutaweza kuvumilia. Na kwa bodi hizi ninazozizindua sasa, wengi wanaamini kwamba maisha yao ni miaka 3, miaka 4, kwa kuzingatia sheria na taratibu. Uhai wa bodi hii utategemea ufanisi na utendaji wa kazi wa bodi katika kusimamia hospitali yetu na kuhakikisha wananchi wanapata kile kinachotakikana. Vinginevyo, kuendelea kuwa na bodi ambayo imevaa changamoto na kuwa sehemu ya changamoto badala ya utatuzi wa changamoto na kugeuza changamoto kuwa fursa, bodi hiyo haina msaada. Sio bodi yenye msaada. Ninataraji baada ya kuzindua bodi hii leo, mwendo wake utakuwa ni tofauti. Yako mazuri yalifanywa na wenzenu, yachukueni, lakini na nyie mje na ya kwenu. Bodi gani inayoendelea na mazuri ya wenzao halafu wao hawana mapya? Hiyo itakuwa sio bodi. Kwa hiyo chukueni mazuri ya wenzenu, lakini na nyie njooni na ya kwenu mapya yatakayoweza kutusaidia kwenye sekta ya afya. Hospitali hii ni hospitali inayotegemewa sana. Tunapokea wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali, wanakuja kwa shughuli mbalimbali za kibiashara, mikutano na kadha wa kadha. Ndiyo taswira, ndiyo sura ya sekta ya afya katika nchi yetu ya Tanzania. Huduma wanazokutana nazo hapa Amana zinawafanya waichukue Amana kama nchi na wakaelezee kwenye mataifa yao ni kwa kiasi gani serikali yetu ya awamu ya 6 imeweza kufanya vizuri. Na hivyo basi, ili tuweze kufanya vizuri, niombe bodi, kaeni na watumishi wa hospitali hii, tengeni muda. Kazi yenu sio management tu, kazi yenu pia ni kuwa na muda wa kuwasikiliza watumishi wanasema nini. Angalieni haki na stahiki za watumishi ili bodi msimamie watumishi hao wa kutekeleza wajibu wao sawa sawa. Haki inaendana na wajibu. Lakini bodi, hebu tumieni muda wenu wakati mwingine, njooni kukutana na wateja, wagonjwa wanaokuja kupata huduma kwenye hospitali yetu. Njooni mwasikilize wanasema nini. Makofi yaliyopigiwa mganga wetu mkuu, je, na watumishi wengine wanapigiwa makofi hivi hivi na wananchi? Kuna kila sababu ya kujifunza jambo. Mimi mwenyewe nimejipanga. Kuna siku nimepanga kutembelea hospitali hizi na ninatangaza rasmi kwamba nitakuja, lakini nitakuja kwa tofauti, mtizamo na staili tofauti, na wala sitahitaji kukaribishwa na mtu yoyote. Ninataka kukaribishwa na aina ya huduma zinazotolewa hapa hospitali. Bodi, fanyeni hivyo tuweze kujidhihirishia viwango hivi. Je, vinakidhi matamanio ya wananchi, matamanio ya rais, matamanio ya serikali yetu? Kwa hiyo nimesema fanyeni kazi na watumishi, lakini hakikisheni huduma hapa zinaendelea kuwa bora. Haiwezekani mnapata tetesi la rushwa, bodi mpo. Uzembe, bodi mpo. Na mambo mengine ambayo hayana tija, bodi mpo. Hapana, haiwezekani.
Sifa na heshima yetu ya hospitali hii, kama alivyosema mstahiki meya, inatakiwa kulindwa kwa wivu wote na kuhakikisha kwamba afua zote zinazofanya kazi hapa katika kuchochea kasi ya kutoa huduma zinakidhi mahitaji halisi ya wale tunaowahudumia. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa wa vifaa tiba na miundombinu. Ni kazi yetu sisi kujenga utayari wa watumishi wa hospitali hii, ushirikiano kati ya bodi na management, ushirikiano kati ya bodi na watumishi, ushirikiano kati ya bodi na wananchi, ushirikiano kati ya bodi na wizara, ili majukumu yaweze kutekelezwa vizuri, mkizingatia ubunifu wa afua mpya zitakazofanya hospitali yetu iweze kusonga mbele. Lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Niliona utayari wenu wakati wa maafa ya Kariakoo. Hospitali zote za rufaa za mkoa hapa Dar es Salaam mlifanya kazi nzuri sana, na hakika kutoka kwenye wizara tunawapongeza sana. Tuendelee kujenga utayari wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi na majanga yanayotokea, magonjwa ya milipuko na kadha wa kadha, ili kuhakikisha tunaweka afua imara za kuwatetea, kuwalinda na kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na nchi ya Tanzania na maeneo mengine na wageni wote wanaokuja katika jiji letu. Tunataraji baada ya muda mfupi hospitali hii ya Amana itakuwa ni kituo na kichocheo cha tiba utalii. Tunatamani wale watakaokuja kutibiwa hapa kutoka katika nchi nyingine watakapotutangaza vizuri, tuanze kupokea wageni wengi kutoka mataifa ya nje ambao wanapokuja Tanzania wao wanasema tunataka kwenda kutibiwa Amana Hospital. Na hii inawezekana. Tunataka kuhakikisha serikali na nyie bodi tunashirikiana kuipa hadhi hospitali yetu. Na ninakubaliana na nyie kuanzia sasa, na ni maelekezo yangu kwa bodi, kila jengo linalotakiwa kujengwa lijengwe jengo linalokwenda juu kwa maana ya ghorofa. Na hii itatusaidia sana kubadilisha taswira ya hospitali yetu na kuifanya iendelee kuvutia na kuifanya iendelee kutoa huduma zinazoakisi mabadiliko makubwa ya sekta ya afya katika miaka hii michache sana ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, kabla sijamaliza hotuba yangu, kwanza naomba niwashukuru sana wajumbe wa bodi kwa kukubali utumwa wa kazi hii ya ujumbe wa bodi katika hospitali yetu ya Amana. Ninawashukuru sana kwa sababu mngeweza kukataa, hamkukataa. Lakini mmepokea huu mzigo si mwepesi. Ni mzigo mzito wenye majukumu yanayohitaji moyo wa uzalendo na yanahitaji uwajibikaji, utayari na kujitoa kwa ajili ya Watanzania wenzetu. Ninaomba Mwenyezi Mungu awape wepesi, awafanikishe katika majukumu haya mapya ambayo mtakwenda kuyafanyia kazi. Ninawahakikishia ofisi yangu iko wazi na nitawapa ushirikiano wa zaidi ya 100% ili muweze kufanikiwa. Ninakushukuru sana mganga mkuu na management kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ninaomba muwape ushirikiano bodi na muhakikishe maelekezo niliyoyatoa leo yanafanikiwa. Kikubwa ni ubora wa huduma. Kikubwa ni kuongeza ufanisi katika kuwahudumia wananchi. Ningependa mwananchi wa Ilala na mkoa wa Dar es Salaam anapofika hapa Amana Ajisikie amekuja kwenye kituo chenye kutoa huduma zinazozingatia maadili ya utoaji wa huduma bora za afya kwenye nchi yetu. Niendelee kukumbusha pia kuzingatia muda wa kuhakikisha wagonjwa wanapofika hapa wanatibiwa kwa haraka na wanaondoka hospitalini kwa haraka. Hilo ni jambo la muhimu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo machache ambayo yalikuwa na utangulizi mfupi sana na salamu za mwanzo fupi mno, sasa naangalia saa yangu. Baada ya dakika hii moja ya hotuba yangu, niseme natamka rasmi kuwa bodi ya ushauri wa hospitali ya rufaa mkoa Amana imezinduliwa rasmi leo tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2025. Ninawatakia kila la heri katika kuwahudumia Watanzania wa Ilala, Dar es Salaam na nchi nzima na nje ya nchi ya Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.